Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunakwenda kusoma kuhusiana na ugonjwa unaitwa pumu kwa maana ya asma. Kwa nafikiri ni habari njema kwa wale wote waliokuwa wanasumbuliwa na ugonjwa wa pumu au asma. Suluhisho la tatizo limepatikana. Hata hivyo, ningependa kwanza tugusie kidogo kulingana na muda wetu kama programu yetu inavyosema, kidogo tu kuhusiana na ugonjwa wa pumu au asma ni nini. Kwa wale wetu ambao wameshakusikia neno pumu au asma ni ugonjwa, kwa sababu ni majina sawa. Usia pumu ni hiyo hiyo au asma pia ni hivyo hivyo. Kwa unavyosema pumu au asma ni ugonjwa sugu ambao huathiri njia ya hewa na njia hiyo hiyo ya hewa ambayo ndio huingiza na kutoa hewa katika mapafu. Kwa hiyo ugonjwa unakuwa unaathiri njia ya hewa, na hiyo njia ya hewa ndio inatumika kuingiza hewa na kutoa hewa kutoka kwenye mapafu. Ugonjwa huu wa pumu hufanya kuta za ndani za njia ya hewa kuvimba na hivyo kupunguza kiasi cha hewa kinachoingia na kutoka kwenye mapafu. Kwa hiyo miongoni mwa ugonjwa wa sababu zake na unaathiri kuta za ndani za hewa ambayo inapelekea sasa kile kiwango cha hewa kinachoingia kutoka kwenye mapafu kinakuwa ni kidogo kutokana na kuta za ndani zinakuwa zimevimba. Kwa hiyo haya ni maelezo mafupi tu. Kwa kifupi ni ugonjwa ambao unaathiri kwenye mfumo wa hewa, na mfumo huo wa hewa ambao ndio unaotumika katika unaathiri katika mfumo wa hewa, ambao mfumo wa hewa ni njia ambayo njia inatumika kuingiza hewa kutoka nje, kutoka kwenye mapafu na kuingiza ndani ya mapafu. Kwa hiyo ugonjwa unaathiri sehemu hizo, na ukishaathiri sehemu hizo unapelekea kuta za ndani kuvimba. Kwa kuta ndani zikivimba, ambayo inakuwa inapelekea kiwango cha hewa kinachoingia kutoka kwenye mapafu kinakuwa ni kidogo sana. Sasa kama kiwango cha hewa kisha kupungua na kikiwa kidogo sana kutoka kwenye mapafu, sasa mara nyingi unakupelekea sasa mtu kuwa na dalili za kukohoa. Anakohoa sana wakati wa usiku, wakati wa asubuhi. Kwa hiyo ni miongoni mwa huu ugonjwa sababu zake. Kwa hiyo inapelekea mpaka mtu anakuwa anashindwa kupumua, kikohozi kikavu, kwa kifupi hivyo. Lakini tuokoe muda, nilikuwa nagusia kidogo kwa juu juu tu, maana kuna maelezo marefu hapa ya utaalamu nimerukaruka, nimegusia kidogo kidogo mtu apate mwanga. Lakini tuangalie chanzo cha ugonjwa huu wa pumu ni nini. Tuangalie vyanzo kama 10 hapa kama muda unatosha. Chanzo namba 1 ni kurithi. Pumu ni miongoni mwa ugonjwa ambao unarithi. Wapo watu wa ugonjwa huu wa pumu wamelisi kutoka kwenye familia. Namba 2 ni kutumia matumizi ya sigara na tumbaku kwa muda mrefu au kutumia kipindi cha ujauzito. Ni hatari, mtu anakuwa hatarini kupata ugonjwa wa pumu. Namba 3, mtu kuugua ugonjwa wa mapafu. Kwa hiyo mtu akikuwa na ugonjwa wa mapafu inakuwa ni miongoni mwa sababu za kupata ugonjwa huu wa pumu. Lakini mtu anapokuwa anasumbuliwa matatizo ya allergy anakuwa yuko hatarini kupata ugonjwa wa pumu ambao unaitwa mizio. Mizio ndo allergy kwa Kiswahili. Na hii tunazungumzia namba 5. Namba 5, mtu kama atakuwa anafanya kazi sehemu zenye moshi, harufu kali au mazingira yanayokaa yana moshi na harufu kali, sababu ni vitu ambavyo vinahusika katika masuala ya hewa, kwa hiyo yuko hatarini kupata ugonjwa huu wa pumu. Kwa ni chanzo namba 5 au sababu namba 5. Sababu namba 6 ni mazingira yenye kazi zenye kemikali. Kwa mfano wanafanya kazi kwenye viwanda kama viwanda vya rangi, viwanda vya chuma, viwanda vya simenti, viwanda vya vigae. Zile kemikali zinaweza zikapelekea katika kuathiri mfumo wao wa upumuaji kama tulivyosema, na kupata ugonjwa huu wa pumu. Na wale wenye ugonjwa wa shinikizo la damu kama pressure wanakuwa mara nyingi wako hatarini kwenye kupata ugonjwa huu wa pumu. Na kwa wale wanaopata magonjwa yanaathiri katika mfumo wa upumuaji au magonjwa kama ya koo au magonjwa yanahusika na lazima mfumo wa upumuaji, wanakuwa kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu wa pumu au athma. Matumizi ya mapema ya dawa kwa watoto, kwa mfano madawa ya antibiotiki mapema sana yanaanza, ni miongoni mwa sababu ya kupelekea watoto kupata ugonjwa wa pumu. Upasuaji kwa wanawake wanaojifungua, kuna maelezo marefu ya kitaalamu, lakini ni miongoni mwa Vitu vinavyoweza kupelekea mtu kupata ugonjwa wa pumu. Ongezeko la mawazo, msongo wa mawazo unapelekea kupata ugonjwa wa pumu. Kwa kuna maelezo hapa ya kitaalamu, lakini kwa sababu muda unakuwa utoshi, tunabana tu chap kwa chap kuweza kumaliza. Kwa hizo tumeangalia kama ni sababu au vyanzo 10 ambavyo vinapelekea mtu kupata ugonjwa wa pumu. Lakini tuje tuangalie viashiria, ni zipi dalili ambazo zinaonyesha mtu ana ugonjwa wa pumu. Tunaanza ya kwanza ni kupumua kwa tabu sana. Mtu mwenye ugonjwa wa pumu anakuwa na tatizo la kupumua kwa tabu. Kwa kupumua kwake unakuwa sio kwepesi, kwa tabu sana, anapumua kwa shida na kwa tabu. Lakini namba 2, anakuwa anasumbuliwa na kutoa sauti kama ya mluzi wakati wa kupumua. Mtu wakati anapopumua anakuwa na sauti fulani kama ya mluzi. Namba 3, kusumbuliwa na kikohozi au kukohoa sana nyakati za usiku au asubuhi. Namba 4 ni kubanwa kwa kifua. Namba 4. Namba 5 ni kupungukiwa na pumzi. Hii namba 5, kupungukiwa na pumzi. Namba 6, sehemu iliyoathirika na ugonjwa wa pumu mara nyingi inakuwa inatanuka. Namba 7, unakuwa na mwasho mkali wa ngozi kwa sehemu hiyo ambayo ina ugonjwa wa pumu. Na namba 8, sehemu zenye asili ya ugonjwa wa pumu inakuwa ina joto kali na kuvimba. Sasa kuna aina nyingi za pumu takribani, sijui muda utatosha hapa. Kuna aina nyingi za pumu takribani kama ngapi hapa? Kama 8. Tutazipitia kwa juu juu tu kidogo kama muda utakuwa unatosha. Kuna hii aina ya kwanza ni pumu ya utotoni. Ni mara nyingi hii pumu inaanzia utotoni na inawasumbua watoto kutokana na kutumia vitu vyenye harufu kali kwa wazazi wao kama baby wipes, kama maperfume na mengineyo. Lakini mara nyingi kuna pumu ya ukubwani. Pumu hii inaanzia watu wa miaka 20 na kuendelea, na hiyo kutokana na hayo kutumia masabuni, kutumia makrimu na vitu vyenye harufu kali. Lakini kuna pumu ya mazoezi. Pumu hii inatokana na mazoezi. Mtu anapokuwa anafanya mazoezi anakuwa anashindwa kupumua au anakimbia takriban dakika 10 anashindwa kuhema. Hiyo ni aina ya 4. Lakini kuna ile pumu inatokana na kukohoa sana. Kwa mtu anakutana na ugonjwa anakohoa sana mpaka anatokea kupata pumu. Kwa sababu gani? Ule ugonjwa unaenda kuathiri mfumo wa upumuaji ambao neno pumu linafanyaje? Linadhalikana. Lakini kuna ile pumu ya usiku. Hii pumu mara nyingi inatokana na masuala kama ya mizio, kama hii mara nyingi ilikuwa ni pumu ya usiku kuanzia saa 6 usiku labda na ile ya asubuhi asubuhi inatokana na harufu za rangi ya nyumba au gesi. Hiyo pumu ya 7 hiyo. Na namba pumu ya 6 na ya 7 ni pumu kali isiyosikia dawa. Hii ni mfano na aina fulani ya pumu ambayo hata first aid yaga inagoma hii, au mara nyingi mpaka upelekwe hospitali, au ni ile pumu ambayo mtu anatakiwa kupata steroid, unakuwa anatumia steroid. Hii ni pumu kidogo ngumu. Na pumu ya 8 ni pumu ya ngozi. Hii unaweza kushangaa kuna pumu ya ngozi vipi, kuna maelezo hapa. Lakini pumu kuna muda fulani katika mekanizmu ya pumu inapotokea kwenda kuathiria, kwa kuna hali fulani ngozi inaathiriwa kutokana na ugonjwa wa pumu. Kuna maelezo hapa kuhusiana na hiki chanzo cha pumu ya ngozi. Kwa nitaaruka hapa maana nikianza kuyagusa mtu anaweza akachanganyikiwa na akapata tabu. Lakini kidogo tumepata muda wa kuweza kugusia sababu. Tumezungumzia kidogo ni pumu ni ugonjwa aina gani kwa maana fupi nyepesi yenye kueleweka. Tukasema pumu ni ugonjwa ambao unaathiri mfumo wa njia ya hewa, na njia ya hewa hiyo inayotumika kuingiza hewa na kutoa hewa kutoka kwenye nini? Kwenye mapafu. Na ugonjwa huo ukishaathiri mfumo wa njia ya hewa unapelekea kuvimba kwa kuta ya hizo njia za hewa, ambao kiasi kwamba unapelekea kupunguza kiwango cha hewa inayoingia kutoka kwenye nini? Kwenye mapafu. Na tukasema hiyo ndio maana nyepesi ya ugonjwa wa pumu. Lakini tukajifunza ni vitu gani vinapelekea mtu kupata pumu, tukavisoma hapo, na tukajifunza ni viashiria vipi ambavyo vinaonyesha mtu ana ugonjwa wa pumu. Lakini tukajifunza ya kwamba ni aina gani za pumu, kama aina kama 8 tumegusa juu juu kwa aina za pumu, mradi mtu aweze kuelewa. Kwa kifupi, ugonjwa wa pumu huu una matibabu ya aina mbili, lakini tutaongeza na aina ya tatu. Lakini kuna aina ya kwanza ya matibabu ya ugonjwa wa pumu ambayo humtokea mtu ni ile ya pumu anaposhikwa na kwenda hospitali.
Anapewa matibabu ya hospitalini, ima anapewa dawa na kuwa anatumia kuhusiana na ugonjwa wake wa pumu na inakuwa imetulia, au ni matibabu ya kwanza. Lakini na matibabu ya pili ni yale ya steroid, anakuwa anatumia zile kama inhaler, ambao kama ukishindwa kupumua unatumia kusaidia kuvuta ili uweze kupumua. Lakini hizo mara nyingi inakuwa sio njia salama sana, kwa sababu ni njia za kemikali zinakupa tiba ya kwa muda, sio tiba ya kudumu, lakini inakuwa inahatarisha njia nyingine. Kwa watu wengi wameshangaika na masuala ya pumu, imefika kipindi wamekuwa nayo, kwa sababu wengine toka udogoni mpaka wanakuwa nayo, inawabana, wanashindwa kupumua, wanaanguka, wengine mpaka wanapelekwa hospitali. Kwa pointi ya msingi ni kwamba ni mtu kuangalia kwanza vyanzo vya njia ya pumu tulivyovitaja vile 10, alafu uweze kujiepusha na vile vyanzo, usitumie vitu vyenye kemikali, vitu vyenye harufu kali. Alafu pia pointi ya msingi ni kwamba lazima ufahamu kuhusiana na allergy, uangalie mizio, wewe una allergy gani ambayo inakukataa, kwa uweze kujua kama una allergy fulani inakukataa, kwanza ujiepushe na hiyo allergy, kwa sababu ni miongoni pia vitu vinapelekea mtu kuweza kupata ugonjwa wa pumu sana. Kwa mtu abidi ajitambue, kujiepusha na matumizi ya sigara, matumizi ya tumbaku. Kwa hiyo uangalie kwanza sababu gani zinapelekea kupata pumu, uweze kuwa nazo kando hizo sababu, alafu pia ndio uweze kupata tiba na solution ya asili, sababu pumu ni ugonjwa hatari, unakushika sehemu yote, unashindwa kupumua na unashindwa wema, unaema kwa tabu. Lakini kama utapata matibabu, matibabu yanaenda kurekebisha mfumo mzima ule wa njia ya hewa, na unaondoa ule uvimbe uliopatikana katika kuta za njia za hewa na kuweza kuruhusu kiwango cha hewa kiingie kinachotakiwa na kutoka kinachotakiwa, na kusababisha kuweza kupumua vizuri bila shida yoyote na kurudi katika hali yako ya kawaida. Sababu zipo dawa nyingi unaweza kuwa umezitumia za mitishamba, virutubisho na mimea tiba, sijui supplements za makampuni, umechukua dawa hii kutoka kampuni, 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 lakini bado inakusaidia kutuliza, lakini bado hakuna kile ulichokusudia kukipata sana. Sasa leo tunapenda kuambia kuna solution imepatikana kuhusiana na ugonjwa wa pumu. Kwa wale wote wanasumbuliwa na ugonjwa wa pumu, iwe pumu ya imekomaa, isiyo ya komaa, iwe kutoka utotoni au iwepo pumu katika yale makundi 7, makundi 8 tuliyoyataja pale. Kwa sababu Mwenyezi Mungu dawa yetu ya pumu inaweza kutibu pumu na ukawa mwenye kusahau kabisa ugonjwa wa pumu na kurudi katika hali yako ya kawaida kama wengine na shida yoyote. Japokuwa watu wengi wanakuwa wamerithi pumu, lakini ipo namna na ipo mbinu na njia ya kutumia tiba zetu na ndugu zetu.